Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. E bana, nikizungumzia BSS Bongo Star Search ni moja kati ya platform ambayo inawapa vijana nafasi ya kuonyesha kile ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. E bana, mimi naitwa Kendi Kalisa. Huyu hapa anaitwa Kendrick Kidaboma, Kidabona.
Kidaboma.
Kidaboma. E bana, pacha wangu kabisa huyu hapa, tunafanana majina, slugs na kila kitu. E bana, huyu mwana nakumbuka mwaka 2018 hivi ni mmoja kati ya washiriki ambao walifanikiwa kufika mbali kwenye BSS. Kipindi hicho ulikuwa unashiriki na mshindi gani ule?
Sarafina Michael.
Ndo alishinda.
Ya tutoka wote Mwanza.
Ya bana, kutoka Mwanza, Sarafina Michael ndo alijinyakulia kushinda, lakini Kendrick Kidaboma naye alifika katika nafasi ya 10 bora. Bana, ikapita hiyo, ikatoka mchujo mchujo bwana, mwana akafanikiwa kutoka kabla hata ya kufika zile raundi tatu. Lakini mwaka 2019 pia mwana akaona sio kesi, akashiriki kupitia online. Baada ya kushiriki kupitia online bwana, alichaguliwa mmoja kati ya wale washindi pia ambao watakuja kushindana da. Ikaja skendo bwana, tukasikia mwana ametoroka na nini na nini, hatujui issue gani ambazo zilitokea na nini na nini, lakini this time anafanya muziki wake na tuna kivideo kipi hapo kimetoka inaitwa Vuruga. Kwa tupige naye story, kuna vitu vingi sana vya kufahamu. Kendrick, vipi?
Kama kawa inakuwa.
Shwari kaka.
Niko poa.
Mishe zinaendaje?
Namshukuru Mungu tunaishi.
Cha kwanza mimi nataka kwanza tuanze kuizungumzia BSS, moja kati ya platform ambayo ili kutoa Tanzania wengi tulikufahamu kupitia BSS baada ya kushiriki kuwa 10 bora. Wewe ni mmoja kati ya watu majina yako ambayo alikuwa anaimbwa sana na ulikuwa kipenzi cha Salama Jabir, mmoja kati ya mtu ambaye mpaka mkubali mtu ni kipengele sana. E bana, idea kwanza kushiriki BSS tuliitoa wapi na nini na ilikuwaje?
Kwanza nilikuwa Dar 2017. Baada ya hapo nilienda Mwanza kwa ajili ya harusi ya sister yangu. Baada ya kwenda Mwanza tumefanya mambo ya harusi, sasa nikawa najiandaa tena kurudi mjini. Kabla sijarudi nikasikia BSS wamekuja Mwanza. Nakumbuka 2015 nilishiriki, niko bado janja sana.
Yangi sana.
Nimeshiriki kikweli salama ndio, yani mwenyewe ndo aliniambia bwana bado kafanya mazoezi. 2015, 16, 17 nikarudi Mwanza kwa ajili ya harusi. Baada ya pale watu wengi walikuwa wananiambia kashiriki bwana, kashiriki.
Unajua mwanangu.
Unajua kipindi hicho nilikuwa najua kupiga gita. Yeah, nikaenda nikashiriki. Kikweli sikutegemea, nikapita Mwanza, nikaja Dar, nikashiriki tena Dar, nikapita mpaka nikaingia kambini. Yeah, ndio ikawa hivyo.
E bana Kendrick, sasa hivi tumeingia kwenye muziki wa kujitegemea rasmi kabisa. Tuna nyimbo yetu ambayo ipo YouTube tayari inaitwa Vuruga. Ni bonge moja la video. Mimi nimefanikiwa kulitazama kama mara 4 mara 5 hivi. Hongera sana, ni bonge moja la video. Sijui kashuti nani.
Nyimbo nimeimba mimi mwenyewe Kidaboma. Nimeandika mwenyewe. Producer aliyotengeneza beat katengeneza Aba, ila pia kuna vitu kaongezea Kapipo. Haya, msanii wa Aba pale pale, kijana mwenzetu. Ndio kuna vitu pia kaongezea kwenye beat, mixing kafanya Aba mwenyewe. Video tumeshutia Zanzibar. Na video imeshutiwa siku mbili Zanzibar. Baada ya hapo tukarudi Dar. Tukakaa kama wiki moja hivi. Baada ya wiki moja tukashuti tena zile scene za studio. Producer, director alioongoza hiyo video anaitwa Joma Scanner Brands. Yeah, ndio tumefanya naye.
Haikuwa ngumu sana kufanya kazi na Hanscana kwa sababu tumeona video, ile video Kidaboma ni video ambayo inazidi umri wako. Kwanza ni bonge moja la video ambayo mimi nadiriki kusema kama uamini kaitazame, inaitwa Vuruga. Ni video kali, mandhari mazuri mpaka mtu anajiuliza hapo ameshutia wapi na nini na nini. Ilikuwa hela nyingi sana
Kiukweli nisiwe mnafiki. Hela imetumika.
imetumika.
Hela imetumika kiukweli.
Sasa unawezaje kuinvest pesa nyingi pasipo kujua kama tutapata faida au hatutapata faida?
Siku zote ukitaka kufanikiwa, fanya kitu kizuri kwanza, afu usiangalie mafanikio. Mafanikio yanakuja mbele, unaona. Mimi sina management ila nimejitahidi, yani nime make hela, yeah. Nikafanya hicho kitu na imani mafanikio yatakuja baadaye.
Maana mtu akiangalia sema huyu nani huyu? Unajua sio kwamba eti kisa ninaanza ndio nifanye kitu kibaya, hapana. Mimi nawashauri pia wasanii wadogo ambao wanataka kuja kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Bora ukae chini hata zaidi ya miaka 3 ujipange ili siku unaachia kazi uachie kazi nzuri. Kazi yangu nikiangalia sometimes nasema huyu mimi kweli. No, yani kwa mimi pia najisifia, najivunia kufanya kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa of course nimefanya, producer mkali niliyofanya naye, director mkali. Yani naweza kusema ni mwanzo wangu mzuri, yani umekuwa mwanzo mzuri. Mtu mwingine akiangalia hivi, washikaji zangu ambao wana share link wanasema watu ambao wanawapa link wanasema, "Oa, huyu msanii yupo kwenye usimamizi gani?" Yani kama ni mtu ambaye yupo kwenye lebo kubwa hizi ambazo zinasimamia muziki wa TZ. Kwa hiyo naona ni kitu kikubwa, watu wanashangaa. Ni kitu ambacho pia nilitaka nikifanye. Yeah.
Kuna ule usemi ambao unasema kwamba mtu yote akichomoka BSS, au ameshinda sio ameshinda, kutoboa inakuwa ni vigumu. Tumekuja kuona kwa wasanii kama wawili hivi au watatu, wa kwanza akiwa Peter Msechu, Karajelema pia ametoboa, lakini pia kuna Watachilambo na wengine wengine pia. Bana, huu uvumi kwanza wewe unauzungumziaje kwamba ukishiriki BSS ukatoka huwezi ku penetrate kwenye muziki wako as a solo artist?
Kwa nafasi moja naweza nikasema ni ukweli.
Kwa nini?
Sio na washiriki ambao wameshiriki BSS wameshinda, ambao wanajulikana, ambao wameshinda mpaka leo wapo kwenye top ya muziki wa TZ ni wachache.
Nao pia hawapo tu, tuseme nao kama hawamo hivi.
Legelege fulani. Naweza kusema pia Kayumba ni mtu ambaye kidogo anajitahidi. Tofauti na hapo sidhani kama kuna mshindi ambaye mpaka leo tunamuona kwenye muziki.
Kina Mesha.
Mesha si bado ndo kama mimi tunapambana. Yani sisi hapa tuna nafasi ya kupanda juu na kushuka kwa sasa hivi, maana bado hatujaonekana sana, yani tupo katikati. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kusonga juu na kushuka chini. Kwa hiyo sisi wenyewe tuamue tunaenda juu au tunashuka chini. Yeah. Kwa hiyo naona yani ile mtu akishashinda BSS akishatoka, nahisi wengi nahisi ile anajikuta kwamba nishamaliza. Yani kwa hiyo yani ile kulegea ndio kunamfanya anashuka. Ila sisi hapa ambao hatukushinda tukufika nafasi, tuna nafasi kubwa ya kushinda. Kwa sababu gani? Nikishatoka nakuwa na hasira, nipambane nifike. Tofauti na yule ambaye kashinda. Akishinda najiona tayari kamaliza. Kwa mimi hapa
Prove.
nitatoa hizo fikra hizo. Ya, mimi nitajitahidi tu kwa nafasi yangu niwabadilishe mawazo. Ya, kama nilivyosema ni ile mtu kulegea tu. Unajua mtu ashashinda, yani anajiona mimi ni mtu wa pili, mtu wa kwanza. Kwa anajiona ni ashafika level fulani, ile kulegea ndio kunafanya watu washiriki wengi wanashuka. Yeah, iko hivyo.
Bana, uliimbaga nyimbo ya Ommy Dimpoz, uliimba vizuri sana. Ommy naona alikuposti mara nyingi sana. Hakuna msaada wote ambao tuliopata kwa Ommy.
Unajua kufanya hizi cover hizi. Yaani wasanii wanasupport kukuposti tu basi, hakuna chochote ambacho utakipata. Na sometimes wanakuposti hata hakutagi jina lako pale yani. Kwa hiyo anakuposti tu basi yani nimefanya hizi cover nyingi za wasanii, mwisho wa siku nimekuja kuona hakuna faida yoyote ambayo unaipata zaidi ya kupostiwa tu basi. Utapata tu watu wanakufollow, mwanangu unajua, afu hakuna chochote. Naona unamsupport mtu. Yani basi nimeimba cover ya nyimbo yako, ni post kwenye account yako basi hata unitagi basi mtu fulani watu wanijue. Unakuta kwenye comment yake pale watu wanakuja, huyu jamaa anajua sana, nani huyu? Kwa unakuta mimi mwenyewe ambao nimeimba naenda tena pale kwenye post ya msanii fulani, naanza tena kushuka pale, nimeimba mimi. Kwa unakuta yani ya inakuwa haipendezi.
Sure.
Kwa hiyo baadaye nikaja nikafikiria, nikasema unaofanya ni ujinga. Kwa hiyo kuanzia hapo nika cancel mambo ya kufanya cover. Nikasema sasa hivi ngoja nifanye muziki wangu mwenyewe. Kwa hiyo ikabidi niingie studio nianze kuimba. Sasa hivi nafanya cover ambayo najua hii cover nikifanya inanipatia hela. Namaanisha kwamba naweza katoka nyimbo kali, nikasema nyimbo nikiimba kwenye bendi nitapata hela. Kwa hiyo sasa hivi nafanya cover ambayo najua hii cover nikiimba napata hela. So nafanya cover ni posti. Nimsupport mtu afu mtu mwenyewe anisupport. Yeah, kwa hiyo sasa hivi sifanyi cover tena za wasanii, sasa hivi nafanya muziki wangu mimi mwenyewe. Yeah, kwa hiyo na mimi sasa hivi nimejikita kwenye muziki wa Bongo Flava na nimeanza kazi. Kuna kazi nyingi zinakuja na nyimbo kama 5 hivi nisharekodi, zipo tu zimetulia. Yeah, ila tumeanza na Vuruga. Kwa hiyo baada ya Vuruga nahisi itakuja nyimbo nyingine tena kali, producer mkali, director mkali. Sasa hivi tumeamua kufanya muziki, hatufanyi cover tena.
Sawa. Kwa kumalizia malizia, this time kuna waimbaji wazuri. Mi Kidaboma, mimi nakuaminia kwanza. Naamini katika uimbaji wako, naamini katika aso zako, naamini ilikuwa ni mmoja kati ya mashabiki wako kwenye BSS. Nakumbuka back in the days bro, uwezi sidhani kama unakumbuka nishawahi kuku DM. Yeah, nikakwambia bro, unajua sana kipindi hicho mimi mwenyewe nilikuwa bado nahisi bado niko chuo, sijaanza hata kutangaza tangaza. Nilikucheki DM nikakwambia bro, you are the best, unajua utashinda na nini na nini. This time kuna waimbaji wengi sana. Kuna kama kina Ibra, umeona kuna Chidi pia ambao wako Konde Gang, kuna kina Kili, ya kuna wasanii wengi kama kina Zuchu na nini na hao wengine ambao tumewataja. Playlist yangu ambayo nimekutajia hapo ya Ibra, Zuchu na nani na nani. Kwanza tuanzie kwa Zuchu na Ibra. Uimbaji wao, wewe unahisi nani he or she the best?
Mimi nahisi wote wazuri. Yeah, unajua muziki ni kama matunda yani. Ukila nanasi lina utamu wake. Ukila ndizi na utamu wake. Unaona, ukila parachichi lina utamu wake. Yeah, yani kwa kila mtu pale ukimsikia unasikia kuna kitu fulani, huyu ni mtu fulani. Ukimsikia huyu unasema huyu ana kitu fulani. Kwa hiyo muziki ni kama matunda, yani kila kitu kinakuwa kina utamu wake. Kwa hiyo siwezi kuwashindanisha kwamba nani mkali nani sio mkali, ila wote wanafanya vizuri yani. Ya hivyo. Ukimsikia huyu kuna kitu unapata, ukimsikia huyu kuna kitu unapata. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na utamu wake kwenye muziki.
Kwa kumaliza kabisa, nyimbo gani ambayo unaipenda msanii wote wa Bongo wa mbele na nini?
Nyimbo nayoipenda yani. Na nyimbo, mimi na nyimbo nyingi kichwani. Na nyimbo
Moja tu yoyote kati ya hizo nyingi.
karibu 10,000 hivi zina
Sasa katika 10,000 chukua moja tu, ni ipi? Yoyote tu ambayo sio kwamba ndio the best kuliko zingine.
kuliko zingine. Unipa mtihani. Ngoja nifikirie. Za kizungu, za kibongo moja.
Yoyote. Yoyote. Wewe moja tu.
Na kuna nyimbo moja hivi, kuna nyimbo moja ya Kilatini inaitwa Dream Girl, ili trend sana TikTok.
Tupigie hiyo mwanangu tumalize.
Wabongo hujui Kilatini.
Tupigie hiyo.
Oh, mia slowly basi sienta libabo mi miente quieta, yeah. Mi corazón está llena, bota cinta diferencia. Tabota mi dream girl, so kumita feel big. Dream girl, girl.
Oh, tumemaliza.
DX Cross.